Mtazamaji wa Wakili TV, siku ya kwanza nilikwambia kwamba tupo hapa kwenye maonesho ya SabaSaba na leo bado tunaendelea. Kama unavyofahamu, sisi Wakili TV ni kitovu cha sheria. Sasa tupo na TLS ambayo ni Tanganyika Law Society au Chama cha Wanasheria Tanganyika, lakini pia tupo na Wizara ya Katiba na Sheria. Kama Tanganyika Law Society wako hapa kwa ajili ya kupatia wewe msaada wa kisheria. Kama unavyofahamu kwamba Mama Samia Legal Aid ilikuwa inaendelea lakini imetamatika, lakini sasa Tanganyika Law Society wako hapa kwa ajili ya kuendelea kupatia wewe msaada wa kisheria. Hivyo basi usisite kuhudhuria maonyesho ya SabaSaba, utembelee banda la mahakama ili uweze kupata msaada wa kisheria.
Sisi kama TLS tuko hapa kwa ajili ya kutoa ushauri wa kisheria kwa wananchi. Kiuhalisia wito ni mkubwa sana kutoka kwa wananchi. Tumepokea wananchi wengi na kupitia hii pia maonyesho haya nimeamini kwamba kuna matatizo mengi sana kwa wananchi. Kwa hiyo tuko hapa na tunaendelea kupokea wananchi mbalimbali, wanaweza wakafika hapa ili tuweze kuwasaidia. Lakini kimsingi nimeweza kubaini mambo mbalimbali kutokana na kukaa na kuwasikiliza wananchi. Cha kwanza, wananchi wengi wanakuwa hawazitambui haki zao. Kwa hivyo ni ushauri wangu kwamba elimu inahitajika, tena inahitajika ya muhimu sana, ili wananchi waweze kuzitambua haki zao, kwa sababu wanapozitambua haki zao zitaweza kupunguza kwa namna moja ama nyingine malalamiko, migogoro ambayo inayojitokeza katika jamii kwa ujumla. Lakini pia kuna tatizo la kiuchumi. Wananchi unakuta ana tatizo, ana mgogoro wa msingi, lakini kutokana na kutokuwa na uwezo wa kumlipa wakili, ndipo inatokea sintofahamu nyingi ambazo zinaweza kupelekea migogoro kuendelea kuwa mingi au kuto kutatulika kwa wakati. Kwa hiyo kwa kweli hii misaada ya kisheria inahitajika na kimsingi au kiuhalisia inasaidia sana katika kusaidia wananchi. Lakini pia ushauri mwingine, nikirudi kwenye mahakama pamoja na si mawakili, nimepokea malalamiko mbalimbali ambapo wananchi wanalalamika kesi zao kuto kukaa, namaanisha kukaa muda mrefu mahakamani. Lakini baada ya kupitia nyaraka nimegundua kuna tatizo naweza kusema la uandaaji wa nyaraka ambapo inapelekea kuwa na mapingamizi mengi mahakamani. Sasa kutokana na wananchi kuto kujua hizo technicalities na mambo kama hayo, anaweza akalalamika kwa nini kesi yangu iko muda mrefu mahakamani, akiafikiria labda kuna mambo mengine ya rushwa na kadhalika. Lakini nimejaribu kugundua pia kuna uandaaji wa nyaraka ambao hauko sawa. Kwa hiyo labda ni shauri tu, au pamoja na mimi nikiwa kama wakili, tuweze kuwa makini wakati tunaandaa hizo nyaraka zetu ili kuweza kuepusha mapingamizi au pingamizi ambazo hazina haja, yani hazinakuwa hazina msingi kama ukiweza wakili kuandaa nyaraka zako vizuri.
Kama nilivyokuambia kwamba sisi ni kitovu cha sheria, tupo pia na Wizara ya Katiba na Sheria.
Tuko hapa kwenye maonyesho ya biashara ya kimataifa yanayofanyika katika viwanja vya SabaSaba. Kama wizara tupo hapa kueleza wananchi majukumu na kazi za wizara kwa wananchi. Kimsingi wizara yetu ina majukumu makubwa mawili. Jukumu la kwanza ni kuhakikisha kwamba inahakikisha kwamba utaratibu wa utoaji haki nchini unapatikana, dispensation of justice. Lakini pili, wizara ina kazi kubwa ya kusimamia taasisi zingine zilizo chini ya wizara. Hasa katika kutekeleza majukumu haya ya wizara, kuna idara tofauti tofauti zilizo katika wizara yetu ya Katiba na Sheria, ambapo miongoni mwa idara hizo ambazo hili banda ndio linahusika nayo ni idara ya huduma Za kisheria kwa umma, ambao idara hii pia imegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Sehemu ya huduma za kisheria kwa umma, lakini sehemu nyingine ni ya utatuzi wa migogoro katika njia kwa kutumia njia mbadala. Tajikita zaidi kwenye hii sehemu ya pili ya utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala, ambayo ndio kwa dunia ambako inaelekea hivi sasa, kwamba pindi ambapo changamoto au mgogoro unapokuwa umetokea katika jamii, baina ya wafanyabiashara, baina ya wananchi, baina ya nchi na individuals au watu binafsi, basi tunashauri zaidi kujikita katika kutatua migogoro hiyo kwa kutumia njia mbadala.
Lakini pia utakutana na watu wanaitwa TIAC. Hawa wataenda kusuluhisha wewe kama una migogoro yako. Unachukua muda mfupi kabisa kupata suluhisho la migogoro yako.
Kituo hiki kimeanzishwa na Chama cha Sheria Tanganyika, yani the Tanganyika Law Society, kwa dhumuni la kuwezesha utatuzi wa migogoro nje ya mahakama. Na tunaposema utatuzi wa migogoro nje ya mahakama, tunamaanisha kwamba mtu yoyote mwenye mgogoro ambao sio wa jinai ana uwezo wa kutatua mgogoro huo nje ya mahakama kupitia njia zinazotambulika kisheria, na njia hizo ni arbitration, mediation, negotiation and reconciliation. Na mfumo huu unatumika na tunashauri watu watumie mfumo huu kulingana na faida nyingi.
Sasa basi, kutokana na hayo yote kwamba sisi kama Wakili TV tuko hapa kwa ajili ya sheria, ni kitovu cha sheria, lakini pia tuko na Tanganyika Law Society pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria. Naomba niendelee kukukaribisha kwamba usiache kuhudhuria maonesho ya SabaSaba ili uweze kupata msaada wa kisheria ambao hauna mipaka. Maonesho ya SabaSaba yalianza tangu tarehe 28 mwezi wa 6, yatahitimishwa tarehe 13 mwezi wa 7, lakini siku zote hizo tupo hapa kwa ajili yako. Basi hudhuria kwa wingi maonesho ya SabaSaba ili uweze kupata msaada wa kisheria. Usikose fursa hii. Mimi ni Rosette Swedi na hii ni Wakili TV.